Asubuhi tulipata mshangao mkubwa kwa kuwa tuliitwa na jirani akisema kwamba kuna mtu alikuwa anaimba kanisani ama ni kuomba, na nilikuwa mmoja wa kuja kushuhudia, nikakuta kumefungwa. Nikajaribu vile ningeweza penya ndani, nikapenya, nikakuta ni watchman wa kanisa ambaye alikuwa amefungwa miguu na mikono. Na public address, that is PA, imeibiwa, mixture zingine zimeenda, na screens za kanisa na vitu zingine kwa ofisi ya kanisa, ya kasisi zimeenda.
Kwa sababu screen zote tatu tunazokuwa nazo haziko pale kwa strong room, pia the mixture is not there, na pia kwa ofisi wamebeba wine chupa 5. Sasa ni ombi letu wale watu walifanya hicho kitendo wakaweze kujirudi, ndio waweze kurudisha, kwa sababu hizo vitu vinaweza waletea laana katika maisha yao.
Tukaita watu wa serikali ndio wakuje wasuguse, na sasa wanaendelea na ku investigate, waone hiyo maneno imeenda aje.